Tunachokirudia sasa hivi ni kuhusiana na ishu ya Salama. Naomba tuzungumzie hii ishu ya Salama. Imekuwa kuwaje mpaka wewe unatoka kwa miguu yako, kwa kinywa chako, kwa akili na ufahamu wako unakwenda kumshauri mwanao aolewe na mtu ambaye unamjua kabisa ni mke, ni mume wa mtu ambaye huyo mtu ni hasimu wako. Yaani Salama akaolewe na Juma na unajua kabisa Juma ni mume wa Hadija na unajua kabisa Hadija ni mtoto wa mama Hadija hasimu wako. Hivi imekuwa kuwaje hapo?
Hadija alianza kuachwa kabla hata ya Salama hajajirudisha tena kwenye mahusiano na Juma.
Mhm. Yeah.
Hadija alishaachwa, mbwembwe zake tu za kwenye maombi, sijui kwenda live ukweni, kumwaga vidawa, amefanya mambo ya ajabu ajabu mbalimbali tu.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Na maana alizidi kuitibua familia ya upande wa mumewe.
Mhm.
Si unaelewa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa yeye mbwembwe zake ndo alizidisha mbwembwe. Kwa hiyo mimi Salama sio kwamba kamnyang'anya Latifa live.
Mm.
Nani sijui mpaka Latifa anaitwa nani, Hadija.
Hadija, yes.
Ila kwa sababu alishaachwa, mwanangu alivyofatwa hakupinga.
Mm. Mm. Aha.
Na mume wa mtu ukiona kaja kwako mume wa mtu sumu, we nunua maziwa.
Mm.
Na maziwa sisi kila siku ndani tunayo.
Nayo.
Kwa hiyo akiona vipi anakunywa maziwa kama mume wa mtu sumu.
Okay, sawa. Wewe kama ni mama mkwe, tunajua kabisa Salama na watoto wangapi?
Wawili.
Na Juma tunajua ana mtoto mmoja.
Mmoja.
Wanaenda kutengeneza familia ya watoto watatu.
Wala wajukuu wangu wala Juma asiwawazi.
Mhm.
Labda mchukue tu ule wa kwake kama anaenda kukaa naye Salama kamlea, lakini wa kwangu mimi wale roho yangu mwenyewe.
Mm. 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 Unakaa nao mwenyewe.
Siwezi kwenda kupata ikaika za baba wa kambo mara kamnyima maandazi, mimi nataka mambo atanifaa mimi niende nikachambe nionekane mama mkwe chizi.
Mm.
Sasa mimi sitaki wa uchizi wa kujitegemea, nataka mimi wakae pale.
Mm.
Kajaliwa Salama ataniletea, hajajaliwa asilete.
Mm. Asilete.
Na ndio hivyo tunavyoishi siku zote.
Ah. Lakini kuna kitu mimi ninaona kama wazazi huwa tunakikosea sana. Hiki ulichokifanya wewe leo cha mtoto wa mwenzio kumwibia mume wake ili awe mkwe wako.
Sasa nimemuibia mimi Juma, natembea naye mimi.
Yaani umemwibia ili awe mkwe kwa mwanao Salama hajalogwa.
Sijamuibia, hajalogwa Juma. Ni akili zake binafsi.
Lakini ni kwa maneno yako, kwa ushawishi wako.
Ushawishi wangu unahusiana na nini?
Mhm.
Mimi mwenyewe tu Salama alilificha.
Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Na mpaka Juma amefunga ndoa yao ya mkeka, sijui maana ya mkeka maana haina shughuli.
Mm.
Kimya kimya huko.
Mm.
Mimi nimefichwa kama mzazi.
Mm.
Nimekuja kupewa taarifa kwa njia ya simu. Ila kwa sababu nikaona tu mwanangu kwa hajazoea usingo mama, naye ni muoga wa maisha.
Mm. Mm.
Hajachukua roho ya mama yake, ngoja aolewe.
Mm. Mm. Lakini sina imani kama ulifichwa kweli. Sina imani hiyo.
Haki ya Mungu na hapa.
Kwa sababu gani nasema hivi? Wewe na Salama, no, na not Salama na Latifa mmekuwa na urafiki muda mrefu sana.
Lakini hatuna urafiki wa kumzungumzia Juma.
Si tutajuaje?
Ndio mimi nakwambia sasa.
Kwa sababu
Na kama ingekuwa ukweli, mimi friji langu bovu.
mm. Mm.
Kama ingekuwa ukweli na mimi nimechangia mkono wangu nimetia pale.
Mm.
Yaani nisingeweza kuficha kitu. Kwamba kuna mtu atanipiga. Ndio nimeshasema nimemtongozea mimi Juma.
Mm.
Hakuna mtu angenipiga. Na maana ni kitu ambacho sijakifanya.
Mhm.
Ila Salama baada ya kunipa taarifa hizo kwamba mume wangu niliofunga naye ndoa ya kimya kimya ni Juma.
Mm.
Kashafunga sasa naenda kuivunja.
Masalama hapo bwana unatuongopea. Anafungaje ndoa?
Amini kwamba mzee wa Bwaksi.
Afungaje ndoa na wewe ni mzazi, mahali wewe ndio unapokea.
Ndio mimi baada ya kusikia kafunga ndoa ya kimya kimya nikamwambia haina ndoa hiyo, mimi nachotaka ni mahali yangu.
Na mkwanja ushachukua sasa hivi.
Ijumaa mbona sio muelewa?
Kwa hiyo Jumaa oya oya hapa.
Yaani mimi Jumaa bosi.
Mm.
Tena bosi mkubwa tu jamani, wanaodai madeni madogo madogo waje niwakute mlangoni.
Mhm. Sawa sawa. Mali kama shilingi ngapi?
Hajaolewa na mahali nyingi.
Si hatari, ashakuwa na watoto yule, haiwezi kuwa nyingi.
Sasa kwa watoto sababu bado chuda ni hata yeye.
Mm. Bado chudan. Kama shilingi ngapi mahali?
Sio hela nyingi, afu sipendi mitrendisho ya mahali ya mwanangu bwana. Achana nayo.
50,000.
50,000 kanunua nani? Kanunua gunia la viazi. We, kwamba akifika akilimenya limeisha.
Sasa Mama Salama, mume wa kwanza wa Salama, si alikuletea mahali na ulipokea?
Hakuniletea kwa kweli. Ile niliona watoto wa kuzaliwa na baba mbalimbali. Watoto wake wote tofauti, baba huyu mwingine yule mwingine kama mama yake. Vitu vinaenda vakulisi na vakulisi vinakuwa na speed ya 4G. Haya, na Juma naye akienda akamzalia watoto watatu sasa, baba mbalimbali kama mama yake tu.
Watatu. Kwa hiyo yani mchanganyiko nini?
Sisi kwenye familia yetu lazima twende kimchanganyo.
Sasa
Hawezi kuishi maisha bila hajachanganya baba.
katika huo mchanganyiko hamna hata Mchina mmoja pale nini?
Hatujapata bahati hiyo. Hata mimi katika mapepe yangu yote sikubahatika kupata hata Mwarabu. Ningepata hata mtoto mmoja wa Mwarabu nikatoa kitu changu OG. Ningefurahi sana ila sikupata zali hilo.
Ah, I say. Nasema Salama, kuna vitu kwanza unaniacha hoi. Yaani nikivifikiria kuna vitu unaniacha hoi.
Kwa nini?
Kama hivyo. Sawa, hebu tuachane na hilo. Tuangalie kuhusiana na huyu Juma ambaye sasa ndio anakuja kuwa mkuu wako sasa hivi.
Kashakuwa mpaka saizi kama ndoa imepita tayari kashakuwa mkwe wangu.
Yaani hiyo ishafungwa hiyo.
Imeisha hiyo.
Na mamake sasa na Juma mlikuwa mkigombana sana zamani. Sasa hivi anakuja kuwa mkuu wako live yani.
Yaani mama yake Juma mimi anishurutishi, anifanyi chochote. Tayari Salama kashajiingiza kwao. Ina maana yeye pale akubali tu matokeo.
Unajiamini yani.
Tutasalimiana japo hata kinafiki. Hata kwa tabasamu la usoni moyoni kuna machungu. Ndio kuna kuelekea huko manza saizi huku moyoni kitu kimekukaa kama kumweka bwana nyama ilo nani nyama ilopigwa zongo.
Hebu sijaelewa hiyo, unamsalimiaje?
Sasa hizi. Yaani huku moyoni huku anasema useme yani nalo si nimetokana nalo wapi?
Ha?
Yaani Salama kweli kakosa nyumba za kuingia, akaenda akaingia pale kwa mwasimu wangu mkubwa. Yaani yule na mama Hadija atupiki chungu hichi.
Kimoja.
Mimi mama Hadija na yule mama Latifa. Hapana. Alafu kani nimetokea tu amenche. Hujai kukaa duniani ukatokea mtu tu akawa yani umpendi tu.
Inatokea.
Yaani mimi ndo kwa mama Latifa. Sina alichonifanya kikubwa mno.
Hakipo, kipo.
Kipi?
Si unakumbuka siku ile katika tukio yeye ndo alikuja kuharibia katika kuchoma choma nini?
Ile ado mata alikuwa sio tukio kubwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa alimuhusu. Ni umbea wake tu. Lakini tayari tangia pale sisi tulishakuwa mahasimu, yani imetokea tu kumchukia zile shobo zake nini. Na uso wake mwekundu kaka kapigwa shoti ya umeme basi eka eka.
Okay, sawa. Tunaelekea mwishoni sasa, nataka tuweke vitu viwili kwanza. Unatuambia kuja kupokea mahali ya mwanao Salama itakuwa ni Ijumaa.
Ijumaa.
Hebu tuambie kwanza itakuwa kuwaje mazingira hapo?
Bwana mimi haina mazingira ya mapishi wala nini kwa sababu wameamua kufunga ndoa yao ya kimya kimya. Mimi nilichowaambia mimi asubuhi wakishindwa kunitumia mimi saa 2 nitakuwa pale live nafuata mahali yangu. Kwa hiyo huko Juma kama anaiba, ananyang'anya, anakaba atajijua yeye.
Mama mimi nashindwa kuelewa hapa. Yaani kwamba wewe ufuate mahali ukweni.
Maana naona sielewi
Mali inaletwa bwana, ndio utaratibu wetu. Wewe unafuataje mahali?
utaratibu huo kwa sababu tayari ndoa ishapita. Mahali kama hiyo usipoifuata nini unatapeliwa. Matapeli sasa hivi wapo hadi wa maisha ya ndoa.
Wale bwana ni sogea tuishi tu, wamekubaliana.
Hasa mimi nimeanzisha protokoli yangu ya kidigitali, ndoa imefungwa na shehe yupo na ni ya kimya kimya, haina vitafunio ila ina nini zaidi ya ubani tu. Ila sasa yote hiyo haijalishi, ina maana ninachotaka mimi ni mahali yangu tu kwa Juma, na kaniahidi mama Ijumaa.
Lakini ninavyojua wale wamefanya sogea tuishi tu, afu wewe ufuate mali.
Wewe ndio unataka kuforce iwe sogea tuishi, lakini mimi mzazi nakwambia ndoa imefungwa.
Mbona kama una
Kama wewe umeona sogea tuishi, basi ishara nafuata mahali sasa mimi.
Okay, sawa. Basi tunapoelekea mwishoni, hebu tuambie maneno ya mwisho kidogo.
Maneno ya mwisho namwambia Hadija. Hadija kaa kwa kutulia. Ili game uliloingia sasa hivi, ili game zito. Sidhani kwamba ni ile la mara kwanza likajirudia. Hadija kaa kwa kutulia.
Akae kwa password.
Kama umeamua kufanya maisha yako, fanya maisha yako, achana na Juma. Sitaki umpe mwanangu jakalalo.
Okay, sawa sawa. Hata ulingi.